Shukran jazila, ni furaha iliyoje kuungana nawe usiku huu. Karibu tuandamane hadi tamati. Tuanze na hili. Uchunguzi wa maiti uliofanywa Alhamisi katika hospitali ya kuhifadhi maiti ya Chiromo umebaini kuwa Cecil Ouma alifariki dunia kutokana na kuvuja kwa damu baada ya kupigwa risasi moja kwa karibu. Ouma alipigwa risasi Jumanne jioni muda mfupi baada ya kushiriki katika kongamano la vijana lililoandaliwa na katibu mkuu wa masuala ya vijana Fikirini Jacobs, huku wachunguzi wakiwa wameelekeza uchunguzi wao kwa watu waliokuwa ndani ya gari la katibu mkuu huyo wakati wa tukio hilo. Shinikizo linaendelea kuongezeka kwa Fikirini kujiuzulu ili kuruhusu uchunguzi huru kufanyika. Wakati huo huo, upelelezi umeanza kufanywa kwa risasi iliyopatikana mwilini mwa Cecil kubaini aliyefatua risasi hiyo. Mwanahabari wa masuala ya usalama Francis Ontuoma na taarifa hiyo kwa kina.
Bolo ni one, Bolo ni one Nairobi.
Katika mitaa ya Eastlands, Cecil Ouma alijulikana kama mhamasishaji jasiri wa kisiasa na mwanamikakati mashuhuri wa mashinani. Katika picha hii iliyopigwa dakika chache kabla ya kifo chake, hakujua kwamba dakika chache baadaye maisha yake yangefika kikomo.
He died as a result of a single gunshot wound to the left side of the chest, and there was a lot of bleeding.
Upasuaji na uchunguzi wa maiti uliofanywa na wataalamu wa serikali pamoja na wafamilia katika makafani ya Chiromo umeweka wazi ukatili wa mauaji haya ambayo yametikisa ulingo wa siasa nchini.
The bullet entered to the left forearm around the elbow region, then went through and entered the chest, puncturing the lungs, and then through the spine, fractured the spine, and then was lodged behind the spine where we retrieved the bullet.
Nani aliyehusika na kifo cha Cecil Ouma na kwa nini? Hayo ndio maswali ambayo wachunguzi sasa wanatafuta majibu yake, huku shinikizo likiendelea kuongezeka kwa katibu Fikirini kujiondoa ili kuruhusu uchunguzi huru ufanyike.
To send my heartfelt sympathies and condolences to the family, friends and loved ones of the late Comrade Cecil Ouma. My commitment is I will continue to make myself available for any investigation.
Taarifa za awali zilielezea kuwa Ouma alihudhuria hafla hiyo ya Jumanne na alikuwa amekabidhiwa jukumu la kukusanya fedha kwa niaba ya wenzake. Mashahidi wanaelezea kuwa baadaye alialikwa kuingia ndani ya gari la katibu mkuu ambako inasemekana mzozo ulizuka kabla ya risasi iliyomuua kufyatuliwa.
So conflict kwanza, wanapiga huyu jamaa ndani ya gari na sisi tunasikia kioo ile pu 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 pu.
Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema ni muhimu sana kufahamu kilichotokea ndani ya gari hilo, wakisisitiza kuwa hakuna mzozo wowote ule unaoweza kuhalalisha matumizi ya nguvu ya kukatiza maisha.
This was very intentional. It was close range shooting. The aim is to kill.
Uchunguzi wa kina sasa ukitarajiwa kuanza, huenda majibu ya ni nini haswa kilichofanyika yasipatikane tu kwa simulizi za mashahidi, bali pia kutokana na utafiti wa kisayansi ambao umefanyika hii leo. Francis Ontomwa, KTN, Nairobi.